Simulizi hii ya Mlango wa Giza ni kazi ya kubuni. Majina, matukio, tabia za wahusika na maeneo yaliyotajwa ni ya kufikirika tu, haihusiani na watu halisi waliopo au waliowahi kuwepo au matukio halisi. Mlango wa Giza haikusudii kumdhalilisha, kumkashifu au kumhusisha mtu yeyote katika maisha halisi.
Katika kona ya mwisho kabisa ya mitaa ya Nale, pale ambapo barabara ndogo ya matope inapoachana kuelekea dampo na uwanja wa mpira ambao sasa umegeuzwa kuwa stendi ya daladala, ndiko palipo nyumba ndogo ya vyumba viwili. Nyumba hii ni nyumba ya mama mmoja anaitwa Bi Nasma, mwanamke mwenye historia isiyo ya kawaida na moyo uliojaa majonzi na ndoto zilizokufa polepole. Mwonekano wa Bi Nasma ulikuwa tofauti kabisa na umri wake ambao haukuweza kupimika kwa miaka yake. Alikuwa na macho makubwa ya kung'aa kidogo kama yule mjane aliyekuwa akipokea chakula cha jioni mbele ya mtaa. Macho yake yalionyesha uchungu wa maisha mengi, hata kama kinywa chake kilitabasamu na kuwakaribisha wageni wote waliomjua. Tabasamu hilo lilikuwa kama taa ndogo ya tumaini katika mtaa ambao mara nyingi ulinawiriwa na giza la umasikini. Bi Nasma alipata ujauzito akiwa msichana mdogo, akiwa na umri wa miaka 17 tu, wakati bado alikuwa akijifunza maisha, wakati akipambana kwa kufunga mitindo ya kanga na kuuza samaki wa kukaanga kwenye stendi ya daladala. Alikuwa msichana mwerevu, mwenye maono, lakini ndoto zake zilididimia pole pole baada ya kudanganywa na kijana mmoja wa mjini aliyeitwa Kasim. Kasim alikuwa kijana wa mjini mwenye rangi ya giza na macho ya rangi ya kahawia, wazungu huita brown eyes. Alikuwa na suti za bei ghali alizokodisha kila wiki na sauti ya kuongea iliwafanya watu wengi wa mtaa wa Nale kumtazama kwa hofu na mshangao. Alipenda kujiita mtu wa mafanikio, mtu mwenye ndoto kubwa zaidi kuliko mtaa wote, na alitoa ahadi kubwa kwa Bi Nasma: ndoa, usafiri wa ndege kwenda Dubai na maisha ya rangi nyeupe kama picha za majiji ya dunia. Lakini kama hadithi nyingi zinazotokea mitaani, ndoto hizi za Kasimu zilijaa uongo na utapeli. Alipoelewa kuhusu ujauzito wa Nasma, alitoweka usiku mmoja bila taarifa, akiacha nyuma nyuso zilizojazwa na majonzi na ndoto zilizodidimia. Aliondoka pasipo hata kuondoa kofia yake ya kijani aliyokuwa akipenda sana, kofia iliyokuwa na kumbukumbu ya siku alizotumia mtaa wa Nale kama ngome yake ya ndoto zisizotimia. Nasma alibaki peke yake, akiwa na hofu kubwa ya kulea mtoto peke yake na huzuni kubwa ya kuangalia jua likizama likiwa limeacha alama za machozi kwenye macho yake. Majirani walimwangalia kwa huruma, lakini pia kwa hofu kidogo. Hakuna aliyejua ni jinsi gani atazalisha na kulea yule mtoto mwenye jina la Juma ambaye atazaliwa katika usiku wa mvua na radi. Siku za Bi Nasma zilijaa kazi ngumu kutoka asubuhi hadi jioni. Alifanya kazi ya kufunga vikapu, kuuza vitumbua na kufua nguo za majirani. Mtaa wa Nale ulikuwa na maisha yake ya kawaida, watu wakitembea kwa haraka, kelele za watoto wakicheza mpira na vurugu za bodaboda zikipita barabarani. Lakini nyumbani kwa Nasma kulikuwa na hali tofauti. Hapo ndipo kulipokuwa na maisha halisi yakiwa na hofu, ndoto na matumaini yaliyopigwa chapa za machungu. Wakati huo huo, mama wa Nasma, Bi Zainabu, alikuwa sehemu kubwa ya maisha yake.
Mwanao atakuletea heshima duniani, Nasma. Usiruhusu uchungu huu uwadhoofishe. Baraka za baba na mama zako ziko pamoja na wewe.
Alimwambia Nasma kwa sauti ya upole. Alikuwa ni mzee mwenye hekima za asili, mwenye uwezo wa kupika tambiko na kutoa baraka kwa wale waliokuwa na shida. Alikuwa na mkoba wa majani ya miti mbalimbali na moshi wa udi unaotoka kwa moto mdogo, udi wa kuwafukiza watu kwa nguvu za mizimu. Mara nyingi Bi Zainabu aliwaita vijana wa mtaani na kuwapa ushauri wa kuishi maisha yenye heshima na kuachana na njia za giza. Inashangaza kidogo. Miezi ilipita na siku moja ya mvua kubwa, wakati dunia ikiwa kama ikitokwa na machozi, Bi Nasma alijifungua mtoto wa kiume, mtoto aliyekuwa tumaini la maisha mapya, mtoto aliyepewa jina la Juma. Usiku huo radi zilipasuka na mvua ikanyesha kwa nguvu. Mapigo ya moyo ya Nasma yalikuwa kama ya mdundo wa dunia mpya, huku mpambano wa maumivu na furaha ukiendelea ndani ya mwili wake. Aliweza kujisikia nguvu za malaika wakimsaidia kupumua, huku jua likianza kuchomoza upande wa mashariki kama alama ya kuamka kwa maisha mapya. Wakati huo kukiwa bado na giza nene. Jirani yao wa karibu, Mama Zubeda, alikuwepo kama mlinzi wa maisha haya mapya. Alimsaidia Nasma kwa maji ya moto na kipande cha kanga, akihakikisha kuwa mtoto anapumua vizuri na kuwa na joto la kutosha.
Sasa hii ni dunia yako Juma, dunia ambayo ina changamoto na matamanio, lakini pia yenye matumaini.
Mama Zubeda alisema kwa sauti ya hekima, huku akimkumbatia mtoto mchanga. Juma alilia kwa nguvu, sauti yake ikitawala usiku wa mvua na kuwafanya paka waliokuwa chini ya dari kukimbia kwa hofu. Sauti hiyo ilikuwa kama mlio wa tumaini jipya, sauti inayobeba ndoto za mama yake na historia nzito ya mtaa wa Nale. Na hivyo maisha ya Bi Nasma na Juma yalianza katika mtaa wenye changamoto nyingi, lakini pia furaha ndogo ndogo za maisha ya kila siku. Je, maisha ya Bi Nasma na mwanaye Juma yatakuwaje katika mtaa wa Nale? Fuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii ya Mlango wa Giza.